Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, inakuwa ni siku nyingine tena tunakutana katika channel yetu pendwa kwa ajili ya stori zote za moto, na katika siku hii basi tunawaletea story ya The Magic Ring, yani pete yenye maajabu, au tunaweza kusema kwa jina lingine pete ya ajabu. Movie hii imeweza kutoka siku za karibuni baada ya mwana mwigizaji naweza kusema au mwanafilamu Clam Vevo ambaye anakuja kwa kasi ya juu sana, na movie hii hususani inaonyesha mazingira fulani ya kimazingaombo. Lakini ukiachana na hayo yote, tunakuja kuona pete jinsi gani ilikuja kumnufaisha Clam Vevo na kuweza kumuinua katika tamthilia ile na kuwa tajiri. Lakini pia katika kipengele hicho pia tunakuja kuona aliweza kuwasaliti watu ambao aliweza kuitafuta pete pamoja nao. So story inaanza wakiwa kijijini wakichimba kwenye shimo ambao alizikwa mtu ambaye ameshaondoka miaka ya nyuma pasipo wao kufahamu kuwa story hiyo itakuwa baadaye imewajengea wao wawili kupotezana katika swala la uaminifu na urafiki. Lakini baada ya uchimbaji waliweza kufanikisha kuichimba ile pete na kuichukua na kutaka kwenda kuiuza mjini. Lakini upande wa pili tukirudi kwa Clam Vevo, yeye alikuwa anatamani sana kuja kuwa mtu mwenye mafanikio, mwenye pesa na mwenye maisha mazuri sana, pasipo kujua kwamba pesa zile zinaweza kumbadilisha na kuweza kusahau maisha yote ya nyuma. Lakini kwa nini alikuwa na ndoto kama zile? Ndoto zile zilimjia baada ya kuwa na mrembo mmoja ambaye alikuwa ni mchumba wake, lakini alikuwa akipenda sana fedha na alithamini sana mwanamume mwenye fedha kiasi kwamba ikamgharimu Clam Vevo kwenda kupoteza mahusiano au kwenda kusalitiwa na mpenziwe baada ya mwanamke wake kwenda kutoka kimahusiano na kiongozi wa kijiji hicho. Lakini filamu inarudi nyuma, inakuja kutuonyesha kuwa marafiki wanamfuata Vevo na kumshauri juu ya mwanamke huyo kwamba aweze kuachana naye kwa sababu si mwanamke sahihi katika maisha yake. Lakini Clam kwa vile alikuwa ni kijana tayari mwenye ndoto zake, basi alitamani sana kuzifikia zile ndoto na kutimiza yale yote ambayo mpenziwe alikuwa anayatamani awe nayo na alikuwa anayakosa kwake. Lakini filamu hii tunakuja kuona kuna kipande kinakuja kuonyesha kwamba pete ile ilikuwa ina nguvu kubwa sana ya kuweza kumpatia yeye fedha pasipo yeye kujua. Tunakuja kuona katika kipande kingine kwamba Clam Vevo anakuja anaivaa ile pete na kutamka kwamba natamani nifanikishe kutoka hapa na niende kwenda mjini nikazipate zile pesa. Na baada ya kutoa ile kauli ya kutamani kuzipata pesa, basi neno pesa na fedha zikatokea katika chumba chake. Ni fedha ambazo zilikuwa ni nyingi kutokana na maeneo au sehemu aliyopo, alikuwepo yupo katika vijiji. So tunakuja kuona kwamba kiupande mwingine pete ile ilikuwa ina maajabu kwamba ukitamka na chochote kitakuwa. So tunaenda mbele tena zaidi, tunakuja kuona kabisa Clam anakuja kupata mafanikio, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye uchu sana na mafanikio yale, basi aligaili kwenda kuiuza ile pete kama alivyopanga yeye na marafiki zake. Baada ya kujikusanya katika shughuli ambazo wanazifanya, basi wataweza kwenda kuiuza ile pete wakiamini ni ya dhahabu. Kumbe pete ile ni ya dhahabu, lakini undani mwake ina maajabu yake. Kwa hiyo Clam aliweza kujua ile siri ya ile pete na kuiweka kama ya kwake na kutokuwashirikisha wenzake kwamba pete ile ina maajabu, itawabadilishia utajiri watu wote. Lakini tunakuja tunasogea mbele tena, pete ile iliendelea kumnufaisha Clam Vevo na kuweza kumpata mwanamke wake na kisha kuweza kuishi pamoja Na maisha yake kiujumla katika kijiji chake aliweza kuitwa tajiri na aliweza kuchukua umaarufu mkubwa sana ambao sio siri Clam aliweza kubadilika, lakini pia sio kubadilika yeye tu tabia, bali hata marafiki zake pale mara kwa mara alipomfuata na kumshirikisha katika masuala ya kazi, aliweza kukataa kufanya kazi na kuambia nyie nendeni, mimi nitafuata. Yote hiyo ni kwa sababu tayari alishajua sehemu ya kupata chochote kitu ambacho ni pesa. So tunakuja kuona kabisa pete ile baada ya kumnufaisha Clam aliweza kumpata mwanamkewe ambaye alikuwa anampenda sana na alikuwa anatamani kujenga naye maisha, japo mwanamke hakuacha kuendelea na usaliti ule. Yote ni kwa sababu mwanamke yule alikuwa anapenda sana pesa, kwa hakuweza kujizuia kupokea pesa ya upande mmoja. Lakini tunaenda mbele zaidi, tunakuja kuona katika kipande kingine marafiki wa Clam wanamfuata na kumwambia kwamba tunahitaji pesa au utupe hiyo pete tukaiuze wenyewe. Lakini Clam anawaambia mnahitaji fedha ya kiasi gani, na marafiki zake bila kujali wakatoa kiasi chao ambacho kilikuwa ni milioni 2, kwa sababu walikuwa ni wawili, wagawane milioni moja moja, na kisha waweze kuendelea na maisha yao wasiweze kumsumbua tena. Basi Clam kama unavyofahamu aliweza kuingia ndani na kutoka na fedha taslimu ya milioni 2 na kuwakabidhi marafiki zake na kuambia kwamba sitahitaji kuona tena mkinisumbua zaidi, nitapenda sana zaidi nikiona kila mtu ameendelea na maisha yake. Basi tunakuja kuona hapo mbele wale wawili ambao ni marafiki wa Clam wakienda klabu na kuzitumia zile fedha kwa fujo sana na kwa shangwe, kiasi kwamba wanasema maskini akipata basi makalio hulia mbwata. Basi tunakuja kuona kabisa marafiki zake waliweza kuzitumia zile fedha vibaya mno, na kisha asubuhi kujikuta hawana fedha yoyote. Lakini Clam pia yakaanza kutokea maluelue kwa sababu pete ile ilikuwa ni ya maajabu, lakini ilikuwa inasaka pia au inatumia chakula cha damu. Kwa hiyo ilimlazimu Clam kutoa watu ambao wataweza kumsaidia yeye ili kuweza kuendelea kuwa na ule utajiri. Basi aliweza kumtoa mama mzazi wa yule binti pasipo kufahamu, kwa sababu pete ilikuwa ikiomba, anaiambia nenda kachukue chochote unachokihitaji na kisha pete itafanya hivyo. Lakini story inazidi kusogea mbele na kufikia sehemu kwamba Clam ikambidi pete sasa, watu wameshajua ukweli sasa, pete wakawa wanaiwinda, wakiwemo marafiki na wazazi wa marehemu ambaye wao wakina Clam waliweza kuiba pete katika kaburi lake. Tunakuja kuona kabisa watu walikuwa na uchu na ile pete kwa sababu walishaifahamu kwamba inatoa utajiri na fedha, lakini pasipo kufahamu kwamba pete pia ilikuwa inahitaji kufanya kafara. Lakini tunasogea mbele zaidi katika filamu ya The Magic Ring ya Clam Vevo ambaye ameweza kuitoa hivyo siku za karibuni kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Pete ile watu wengi walijaribu kuichukua, lakini iliwafanya vitu vibaya sana, wengine kuumwa, wengine taka kufa, na kisha dakika ya mwisho tunakuja kuona pete ile inamrudia Clam. Lakini baada ya pete kumrudia Clam, yalimtokea ya mwisho baada ya pete kudai kwamba inataka kafara yake ya mwisho na kuendelea kutaka kukaa na Clam, na ile pete iliweza kumchukua yule mwanamke kwa sababu mwanamke yule alikuwa bado ni msaliti na pete haikupendezeshwa navyo, kwa sababu ilikuwa ikimrinda na kumpa utajiri Clam Vevo, na yeye aliweza kumpoteza mwanamke wake kwa sababu pete ilitaka kafara ya mwisho na alikuwa amechukia, basi akaiamuru iende na ikaenda ikamchukua mwanamke au mpenziwe. Na mwisho wa movie ni hapo. Drop comment yako, na kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu, usisahau kulike, comment na kushare kama umeweza kupenda tafsiri fupi ya The Magic Ring kutoka Bongo Media, and this is Bongo Media. Till next time, I love you so much. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Kumbuka kuwepo active, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Till next time, this is